Hello guys, habari zenu? Karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Vaileth's Kitchen. Karibuni sana. Siku ya leo tutaenda kujifunza pishi jingine la tambi, lakini pia nishafundisha kuhusu supu ya tambi, ambapo linki nitaweka kwenye description box hapo chini. Kwa hiyo ukitaka kuiangalia unaweza kuiangalia. Katika pishi hili tutaanza kwa kuchemsha maji yetu kama hivyo. Mimi niitumia tambi za Santa Lucia au kwa jina jingine watu wanaita spaghetti au pasta, hivyo yote ni majina sawa. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka tambi zangu kama hivyo, sikuzikatakata. Mimi napendaga nipike tambi nzima nzima. Kwa hiyo nitaweka hivyo kwa urefu. The way hiyo tambi inavyochemka huko chini ndivyo inavyonyong'onyea. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hivyo. Baada ya hapo nitazipush kama hivyo ili zienee kwenye sufuria zote. Napenda nile tambi ikiwa nzima hivyo hivyo nisikatekate. Ila sio lazima na wewe upike kama mimi nilivyopika, kwa sababu mapishi hayana formula. Kwa hiyo wewe unaweza ukazikatakata kiasi cha vile wewe unavyopenda au ukapika nzima nzima hivyo hivyo. Ni mapenzi yako tu. Kwa hiyo nitaanza kuzichemsha tambi zangu kama hivyo kwenye maji ya moto kwanza. Nitaziacha hapo jikoni kwa muda kadhaa zichemke hadi pale zitakapoiva kabisa. Hapo nilikuwa tu nazichanganya changanya ili ziachiane zisishikane, kwa sababu niliziweka kwa kuzilundika lundika, kwa hapo hivyo ndo nifanye hivyo. Kwa nitaziacha tena zichemke kama hivyo. Hapo tunaona utazitesti tambi zako kwa kushika. Kama ukishika ikakatika kama hivyo, basi ujue tambi yako imeiva tayari. Kwa nitakachokifanya hapo baada ya kuzichemsha, nitachukua hiyo chujio langu kama hilo kwa ajili ya kuchujia hayo maji. Kisha nitachuja tambi zangu kama hivyo ili kuondoa maji, zibakie zenyewe tu kavu baada ya kuzichemsha kwenye maji ya moto kama hivyo. Baada ya hapo nitaweka sufuria langu jikoni, kisha nitaweka mafuta ya kolie au unaweza kutumia alizeti au mafuta yote tu unaopendelea wewe. Mimi nitumia mafuta ya alizeti kama hivyo. Kiasi kama hicho, mimi sikupima ni kiasi gani, kwa utaweka vile ambavyo unaona inafaa. Baada ya mafuta yangu kuchemka, nitaweka vitunguu kama hivyo. Nitakaanga vitunguu vyangu hadi vibadilishe rangi, viwe na rangi ya brown. Kama hivyo tunaona vitunguu vyetu viko tayari kabisa, vina rangi ya brown ambayo ni rangi nzuri. Baada ya hapo unaweka nyanya yako pamoja na karoti na hoho. Mimi napendaga kuweka hivyo kwa sababu inasaidia hoho na karoti zisiive sana. Kwa hiyo napenda tu ziwe na ile hali ya ubichi ubichi. Kwa hapo kwenye nyanya, kitunguu na hoho Wewe utakaanga vile ambavyo unaona inafaa. Kwa mimi niliweka hivyo, alafu nitaacha hadi nyanya zangu ziive. Baada hapo nitaweka chumvi. Chumvi weka kiasi ambacho wewe unaona, yani per your taste, yani vile ambavyo unapendelea chumvi yako. Kama unataka ladha iwe na chumvi nyingi sana au iwe na chumvi ndogo sana au iwe na chumvi kiasi, ni wewe tu. Kwa mimi niliweka nyanya nani chumvi yangu kwenye hiyo rojo, kwenye hiyo rosti. Sikuweka chumvi kwenye tambi. Kwa hiyo hiyo chumvi ndio inayotumika kuleta ile ladha ya chumvi kwenye nanili, kwenye tambi pia. Kwa baada ya nyanya zangu kuiva nitaweka tambi zangu hapo, nitazigeuza geuza kwa muda kama wa dakika 5 hadi zishikane na hiyo rosti vizuri. Baada ya hapo tambi zetu zinakuwa tayari. Baada ya kugeuza geuza kama hivyo, tambi ikaenea, yani hiyo roast ya nyanya, kitunguu, hoho na karoti ikienea kwenye tambi yako, tayari tambi yako inakuwa tayari kwa ajili ya kula. Kwa ni pishi ambalo ni simple na ni la haraka, ambalo haliconsume muda wako. Kwa unaweza ukawa hata umechelewa kutoka kazini ukafika unapika tu faster, na yani ni pishi ambalo halichukui muda mrefu, na ni pishi ambalo ni tamu, ni tamu, ni tamu mno. Hapo tambi zetu zilikuwa tayari, kwa nilipakua kama hivyo kwenye sahani. Yani ni tambi ambazo ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu. Hakuna mtu ambaye nilimpikia pishi ile akasema kwamba tambi ni mbaya. Kiukweli ukifanya hivi inaongeza testi nzuri kwenye tambi zako, na pia siku moja moja unabadilisha pishi la tambi, sio siku zote unakaanga nini. Hivyo unafanya kama hivyo, unapata ladha yako murua kabisa ya tambi. Asanteni kwa kuangalia chaneli yangu. Kwa mapishi zaidi usisahau kusubscribe, like, pia comment. Asanteni.